Mrembo anayedaiwa kutoka kimapenzi na msanii Rayvanny kwa sasa anazidi kujitapa na kufeel proud kwamba yeye ni mrembo kuliko wanawake wengine wote. Of course si jambo baya kujiamini na kujimwambafai kwamba wewe ni bora kuliko wengine, lakini sasa je, watu wanalichukuliaje? Simzungumzii mwingine bali ni yule yule Dolly Restie ambaye ameonekana katika video yake Rayvanny ya Tekero ambayo ameshirikiana na Marioo. Ni video ambayo imetoka siku za hivi karibuni na ni kama movie humo ndani. Mrembo huyu Dolly watu wamempa sifa kedekede kwa kuipendezesha zaidi hiyo nyimbo, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameplay part kubwa, tunaweza tukasema hivyo, na ndiye ambaye amenogesha vizuri series hiyo ama movie ambayo yeye Rayvanny kwa sasa hivi nyimbo zake anaziita kama movie. Tulianza kuona ile ya yake na Zuchu, lakini tumekuja kuiona nyingine hii hapa ya Tekero ambayo amefanya na Marioo na mambo mengine kama hayo. Sasa story nyingi kumuhusu huyu mrembo kwamba yupo kwenye mahusiano na Rayvanny hazijaanza leo wala hazijaanza jana. Hata kabla ya kufanya wimbo na Rayvanny ama kabla ya kufanya hiyo video, kuna siku aliwahi kufanyiwa interview mahali fulani na akasema kwamba yeye na Paula yeye ndio mrembo zaidi. Kuanzia hapo story zikazidi, watu wakasema huyu ana mnanga Paula kwa sababu tayari ameshakaa katika kiti chake ama tayari ameshampiku. Kwa vyovyote vile ni lazima tu muone mwenzako kama kitumbua fulani hivi kilichoingia mchanga, ama unamdharau mwenzio. Hujawahi kuona wale wakiwenza, ama mtu upo kwenye mahusiano na huyo mtu alafu yule ambaye aliwahi kudate naye ukikutana naye unamwona kama shombo fulani hivi. Ndivyo wanawake mara nyingi tulivyo. Yeye unamwona kama takataka fulani hivi, ila wewe ambaye upo kwenye maya kwa muda huo ndo unajiona kama ni mtu fulani hivi ambaye una stara zote, ama ni mtu fulani hivi ambaye una deserve vitu vingi sana hasa kwa kuwa naye. Kwa unamuona mwenzio kama takataka. Ndio kitu ambacho kilitafsiriwa kwake yeye. Huyu mrembo Dolly Restie mara tu baada ya kusema kwamba yeye ni mrembo kuliko Paula na mambo mengine kama haya. Na hizo story pia zilianza hata mara baada tu ya huyu mdada kuonekana zaidi na zaidi, na namna ambavyo amefanana zaidi na bibi mama wake Rayvanny ambaye ni Faima. Watu wengi sana wamemwambia kwamba anafanana naye, na hiko ndo kigezo pengine ambacho na kimemfanya Rayvanny aweze kuwa karibu na huyu, kwa sababu ni vizuri sana kuwa ama kuishi katika zile type zako, kwa sababu ukimtazama huyu binti ni sawa tu na Faima, ukimtazama huyu binti ni kama tu Paula. Rayvanny anapenda dada fulani hivi weupe weupe, yani asilimia kubwa ya mavideo vixen wake Rayvanny anaohusishwa kudate nao ni wasichana fulani hivi weupe weupe, wana miili kiasi, si wafupi sana si warefu sana, yani wako hapo tu, lakini sifa ya kwanza ni wawe weupe. Ukimtazama Faima ni mweupe, ukimtazama huyu Paula ni mweupe, kuna yule Nana kwenye wimbo wa I Love You pia naye pia Nana alikuwa anaitwa nani naye, Nana Dolls hivyo, sio Nana Dolls, alikuwa anaitwa Nana hivyo hivyo, lakini naye alikuwa ni mweupe hivyo hivyo. Kwa hiyo vingi sana ambavyo ukivitazama unaona kabisa hizi ni type kabisa za Rayvanny. Sasa mwanadada huyo kwa mara nyingine tena ameweza kufanya interview, na hapo hii sasa ni baada sasa ya hiyo video kutoka na story nyingi sana, naye amepata kusikika akizungumza kwa upande wake. Je, kuna ukweli ndani yake wa yeye kuhusishwa kimahusiano na Rayvanny? Kwa kweli ni ngumu sana kukubali, ikiwa ni mapema kabisa. Amekataa, amesema ni kazi tu ndizo ambazo zinawakutanisha wao, lakini zaidi bado anazidi kufeel proud. Na this time wamesema sasa, ukiachana na Paula ambaye aliojua kipindi kile, anakuambia mimi hata kama ukimleta Kim Kardashian sasa hivi na ukanishindanisha mimi na yeye kwa urembo, nitakwambia mimi ndiye mrembo zaidi. Yes, anakuambia hata ukimleta hapo Kim Kardashian yule yule ambaye unamfahamu wewe, yes, anayetikisa kwa urembo zaidi, watu wanamtafsiri hivyo, lakini anakuambia yeye bado atajiweka kwenye kundi la urembo. Sasa wabongo bana, wameanza kumwakia udada kwamba hivyo umekuja mjini juzi tu unataka kujifananisha na Kim. Kwa uzuri wapi uliokuwa, kwa uzuri gani uliokuwa na wafahamu wa bongo? Yani ni watu ambao hawakulazii damu hapo hapo tu. Kwa hiyo wamempiga vitasa mtoto wa watu, wamemnanga kweli kweli na kumwambia kwamba sio mzuri kihivyo wa kujifananisha yeye na Kim Kardashian, kwamba amemzidi Kim, na wamemsema, ila kuna wengine wamesema ni kweli binti huyu ni mrembo kweli kweli, tena hata kumzidi Faima mwenyewe. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa hata akisema hivyo, kwa sababu unatakiwa mwenyewe ujikubali wewe mwenyewe. Sasa utamkubalije mtu? Yes, yani anza kwanza kujikubali mwenyewe, alafu labda ndio second option or third ndio utaweka hawa watu wengine, lakini firstly ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini nimejaribu kuifuatilia interview yake kwa umakini kabisa, akizungumzia mawili matatu kuhusiana Na Rayvanny unaona ni watu ambao kama wana ukaribu hivi, japokuwa amekataa kwamba hayuko kimahusiano, lakini unafahamu kuna changamoto nyingi sana kwenye hawa video vixen mara nyingi sana, kwa sababu kule wanachokiact ni uhalisia. Yani unajua acting, yani ni vile unaigiza, lakini unatakiwa uvae kile kitu ambacho unakifanya. Kwa mwisho wa siku kama mtu haujasimama vizuri, unaweza ukajikuta unaingia kwenye mtego na mambo mengine yakaharibika ama yakawa mazuri zaidi. Na tumeshuhudia kwa watu kadha, wasanii kadha wa kadha wakitoa kimapenzi na video vixen wao, japokuwa ni issue ambazo zinakuwa hazielezwi kihivyo, lakini mara nyingi mtu kuteleza teleza. Unafahamu hata Harmonize pia. Yes, yule mtu aleza naye yule Chantal alishawahi kufanya naye video ya birthday kule. Katika pita pita akajikuta ndo hivyo mambo ya mimba yameingia na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo hata Rayvanny pia anahusishwa hivyo kwa sababu binti ni mrembo na watu wanamsifia, anamwambia bana, wewe ndio umependeza hapo. Kwa kipindi hiki ambacho hayuko Paula, hebu fanya manjonjo basi uweze kuwa na Rayvanny. Binti anatuambia yuko kwenye mahusiano ila hatujui yuko na nani, ila anatuambia yuko kwenye mahusiano kwa sasa. Kama yuko na Rayvanny ama na nani hatujui, lakini the way walivyocheza pale watu wengi sana wamependa na wanatamani basi aweze kuwa na Rayvanny. Lakini mwanadada ambaye anakuja mbio kweli kweli, hakika tutaendelea kumuona, na kama ni kweli kinachozungumzwa basi kwa kuwa duniani hakuna siri, tutaendelea vile vile kuona. Lakini watu wamelizungumziaje hilo ambalo yeye amelisema kwamba ni mtu fulani hivi ambaye yani ukimleta hapo Kim Kardashian, yeye na Kim yani ni mbaya, yani yeye ni mzuri kuliko Kim. Watu wamekuja huku sasa wameanza kumpa madongo kweli kweli, anasema na kakofia kake kama kizoleo cha taka. Jamani. Yaani kwamba unasemaje ni mrembo, angalia kofia lako kama kizoleo cha taka, ndio iko alichokimaanisha hapo. Mwingine akasema demu mkali huyo, Kim ana hela na star. Yes, anasema kwamba yani huyu anastahili kabisa kujiita kwamba yeye ni mzuri kwa sababu Kim Kardashian kinachombeba ni hela tu pamoja na ustar. Kwa kujiweka vyovyote vile yeye anajiweka. Kwa ndio hiko ambacho kinasababisha zidi kuwa mrembo kila siku. Huyu anasema anatamani kubisha lakini nikiwatizama naona kabisa ni ukweli. Wanamwambia jikubali mwaya, kwa kweli kujikubali ndio kinachotakiwa. Unajua hata Faima naye anajikubali sana. Faima ni mtu ambaye hawezi kapita wiki bila kujisemea kwamba niko vizuri nini, hata bila filter, hata bila makeup. Yaani amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kufeel proud kwa yeye mwenyewe bila kusubiri kusifiwa na mtu na issue nyingine kama hizo. Kwa hata yeye pia ile spirit, sio kwamba amefanana tu ama anahisiwa kufanana kisura, lakini kuna vijitabia tabia fulani hivi hata vya Faima ambavyo anavyo huyu binti. Wewe anasema ni kweli lakini jichague wewe kwanza. Wanasema sema kweli mdada mzuri kuliko Kim, sema tu hana hela ila kutoka moyoni she's beautiful. Mwingine akasema kwa uzuri upi alionao mwenyewe mfupi kama jamani jamani, eti kama inya ya asubuhi. Wanasema mwenzenu anajikubali, nyie mnaobisha inaonekana hamjikubali. Wewe anasema ndiyo jikubali mwenyewe mama. Mwingine akasema mashavu kama matungusha. Alafu ndo unasema wewe ni mzuri. Wewe unasema habari ndio hiyo. Hivi mnaanzaje kusifia wenzio ikiwa wewe pia unastahili? Kim tatizo pesa lakini hana uzuri wowote. Wewe anasema mashavu kama mimba ya mbuzi jamani. Wewe anasema sasa usipojikubali wewe atakukubali nani? Sio kila mtu atakusifia wewe mzuri. Muda mwingine unaamua kujikubali wewe kama wewe. She's beautiful, unaona. Mwingine akasema hapa big up, kujikubali wewe kwanza na kupenda Dolly. Mwingine akasema kwamba ana mashavu kama wimbi ya uji. Mwingine akasema sasa mbona anaforce uzuri? Hata sisi ni wazuri lakini hatuforce hivyo. Mwingine akacomment akasema ila ni mzuri sana japo simjui. Wanasema ni kweli ni mzuri, uongo mbaya, Kim bila filter na surgery tunakimbiana, lakini usijisifie, Mungu akuumba mzuri hutakiwi kujikataa. Wanasema alafu jamani, nilishasemaga wadada wenye vipini wapewe ulinzi. Kwa wengi sana hapa wengine wame criticize, wengine wameendelea kusifia, wengine wameng'ata na kupuliza. Ndio wabongo namna tulivyo. Anasema tuache roho mbaya, kweli ni kazuri. Huyo Kim mwenyewe ni kama ambaluti tu jamani. Na wanasema but serious, this girl ni mzuri na very attractive. Hawa kina Kim surgery za kutosha. Kwa nini asiwe mzuri? Mimi I support her. Ni mzuri by nature, hata asipopaka makeup still she's very beautiful. Zeni kamfanana Faima mpaka ongea yake yani.
Kwa hiyo huyu anasema yani amesema ukweli kabisa, na yani umesema ukweli kabisa na unajiamini vizuri sana. Kim hana uzuri wowote. Yeye kafeki masajari mwili mzima, wewe mwili OG kiasi ujiamini, habiti safi sana. Wanasema kuna mademu wakisema ni wazuri mpaka wanashtuka, ila huyu jamani. Wengine wanasema kweli huyu demu mzuri bana, tuache ubishi. Kwa hiyo wengine wanasema hana uzuri wowote, ni rangi tu ya mbele ya filter, meno yamepandiana. Jamani, wengi sana wamemkosoa, lakini ngoja nikuachie muda kumtazama huyu binti na uniambie anavyosema kwamba yeye ni mzuri zaidi hata ya Kim Kardashian na wanawake wengine, kwa sababu hata Paula alishamtoa akamwambia ukimleta Paula na mimi bado nitajiweka ni mzuri. Ni vizuri kuishi kwa kujiamini na ku feel proud kwa wewe mwenyewe binafsi, hata kabla ya kusubiri mwingine akuambie, ama hata kabla ya wewe kusifia watu wengine. Kwanza fanya cha kwako. Kwa ndicho anachokiishi. Lakini kiuhalisia tukimleta Kim pamoja na yeye, licha kwamba Kim ana masajari na pesa ndizo ambazo zinamfanya azidi kuimarika kila siku. Binti huyo hapo tunamuona mara nyingi sana kwenye mitandao, japokuwa ndo anazidi kuja kwa kasi kwa sasa hivi. Je, naye unampa kura zote za kuwa kimahusiano na Rayvanny kama ambavyo wengine wamekuwa wakidai? Na je, vipi kuhusiana na urembo wake? Je, amewapiga chini Faima pamoja na Paula Mikes ambao tayari walishawahi date na huyo Rayvanny? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.